Tupo kwenye maombi, eneo ambalo liko mbele yetu hapa la serikali. Tushapeleka maombi yetu kuomba ili kusudi tuweze kuongeza na kupanua zaidi ili eneo.
Nataka kuongeza eneo la ukubwa gani?
Ni almost hekari 500.
500 kutoka kwenye hizi 100.
Kutoka kwenye 100 kwenda kwenye 500, ambako sasa hatutokuwa tunatembea kwa mguu, tutaruhusu gari kuingia na kulisha wale wanyama kwa kuwa nao karibu. Lakini pia hizi facility tumezitengeneza ni za bei kubwa sana. Tunataka kutengeneza facility za bei ndogo kuwaruhusu watu wote ambao wenye uwezo wa kawaida pia kuja ku afford na kupata hii experience. Kwa sababu kama inawezekana mtu amesafiri kutoka nje na wanapiga sana simu, nataka kuja kwa ajili tu ya kuja kuona hii experience.
Okay, rate.
Kwa hiyo wanapokuja hapa pia tunamconvince kwenda kuona utalii mwingine ambao unapatikana ndani ya nchi yetu. Kwa kuna watu ambao specific wanapenda utalii wa namna hii.
Yes. Na vipi rate ya watu kuja visitation ikoje?
Rate ni kubwa, kuna high season na low season, lakini average kwa sasa hivi tunatembea na watu 150 mpaka 200 ikiwa kwa siku, kwa mwezi sorry.
Is per month maybe au kwa mwezi? Okay.
Lakini tukienda kwenye high season ambao mwezi wa 12 watu wanakwenda mapumziko, kwa siku tunaweza kupokea wateja mpaka 200 mpaka 300.
Okay.
Na huwa inafika hatua sasa hatulishi tena, ni mtu unakaa tu karibu ya mnyama, unapiga naye picha, unaondoka.
Sababu watu ni wengi sana.
Kwa sababu watu ni wengi na wanyama wameshashiba. Mbali na kwamba kile tunachowalisha wanakipenda, lakini pia haya majani ambayo wanakula wakiwa huru huku nje. Kwa ile tu kuwa karibu na ule mnyama ni kitu ambacho unafurahia.
Tayari, yeah.
Na mpaka sasa hivi tushapata fursa ya kupokea watu wakubwa duniani, kwa mfano mchezaji wa Manchester United Ander Herrera.
Tayari.
Na wako wengine ambao tumeshasikia kwamba wanataka kuja.
Okay. It's nice. Tumeona na huu ndio mwelekeo wa serikali katika kukuza biashara ya utalii nchini kwetu, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa champion mara kadhaa, akaenda mbali zaidi akaandaa Royal Tour. Yote ni katika kusukuma jitihada za kuendelea na uhifadhi, lakini pia masuala mazima ya utalii. Lakini ninyi wote ni mashahidi pamoja nami kwamba Mheshimiwa Rais pia ameendelea kuwaleta karibu wawekezaji kupitia sera yake ya ubia kati ya serikali na wananchi, kwa Kiingereza wanaita public private partnership, kuhakikisha kwamba tunaenda kwa pamoja katika sera na mipango, tunaendelea kuwakaribisha watu binafsi, mashirika na asasi za kiraia ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba wananchi na wenyewe wanashiriki katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Nimeelezwa hapa kule ndani tumeona mambo mengi mazuri. Nilikuwa nikiongea na mwenzangu hapa kumwambia kwamba yani kumtoa simba kwenye usimba wake mpaka aje kuwa rafiki wa binadamu sio kazi ndogo, inahitaji umakini mkubwa, ni kazi ya hatari. Lakini kumbe mnyama, ndio maana tunaambiwa binadamu na wenyewe ni wanyama, yani anaweza akabadilika dakika yote ile. Akatoka katika hali nyingine akakwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo wanalifanya wenzetu, na ameniambia kwamba kwa mwezi wanaweza wakapokea kati ya watu watalii wa ndani na nje kati ya 100,000 hivi. Kwa hiyo utaweza ukaona kwamba ni sekta ya utalii, lakini imekuja kivingine na imekuja kwa utaratibu mwingine, lakini inaendelea kugain interest kwa wananchi na hata watu wa nje ya mataifa yetu wanazidi kuendelea kukaribia. Na sasa Tanzania inaendelea kujitangaza na kutangazwa kupitia miradi hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, sisi tumetembelea na tumeridhika. Conservation ni kubwa, na mara kwanza nilikuwa nawaza nikasema mkuu wa wilaya kama hajatupeleka kwenye eneo la uhifadhi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mhifadhi. Yeye mwenyewe ni mhifadhi. Kwa hiyo sisi tumeona jitihada zako za kusimamia, kumbe uhifadhi hauishi, bado unaendelea nao. Kwa hiyo hongereni sana, hongera sana Fahad pamoja na Serval Wildlife. Nimeambiwa kampuni hii ni ya Kitanzania, lakini wamefanya partnership na watu wa Kuwait. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, inawakumbatia watu wote, inawapa fursa ya kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nanie pia kwa namna ambavyo mnaendelea. Tutafikisha salamu kwa Waziri wa Maliasili na Utalii, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na hata watu wote wataendelea kusikia na kuona matunda haya mazuri mnayoendelea nayo.
Sasa anasogea kukata utepe. Naomba makofi kidogo. Asante. Sasa anafungua ule utepe na kufungua kitambaa. Asante sana. Naomba tusome. Bustani hii ya wanyamapori Serval Wildlife imetembelewa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Hongera sana, makofi na vigelegele.